Za TV47 Matukio. Tuelekee hadi kaunti ya Nyandarua ambapo shughuli za kawaida zilitatizika kwa muda katika eneo la Maili 4, eneo bunge la Ndaragwa. Hii ni baada ya wakazi wenye ghadhabu kuandamana na kuvamia kituo cha polisi cha Maili 4 wakitaka OCS aondolewe, wakidai amezembea kazini. Wakazi hao wanasema kuwa visa vya wizi wa kimabavu vimeongezeka na ripoti kama hizo zinapopelekwa kwa maafisa wa polisi huwa wanazipuuza au kuwarudisha walalamishi ili kwenda kukusanya ushahidi. Waliendelea kumshutumu OCS kwa kushirikiana na wahalifu kwa madai kwamba licha ya ushahidi wa kutosha, kila mara wahalifu huachiliwa siku inayofuata bila kupelekwa kotini. Sasa wanataka kuondolewa mara moja kwa OCS na maafisa wake chini ya saa 24, na iwapo hilo halitatimizwa watafanya maandamano kila siku.
Ile imetuweka kidoda, ile imefanya kidoda iwekwa msumari. Kijana mmoja wetu hapa aliibiwa ile ya mwisho. Sande ile ingine, sio sande hii. Wakati aliibiwa, wakati alikuja hapa anasema OCS alimwambia kuna nyesha.
Tumeibiwa, kwa maduka zimeibiwa na evidence iko. Manyumba zimeibiwa, evidence iko. Ng'ombe na mbuzi zimeibiwa, evidence iko. Magari zimevunjwa, evidence iko. Waizi wameshikwa na mbuzi na evidence iko. Lakini hakuna kitu imefanyika kwa hao wenye wanaripotiwa hapa.
Hii police station imekuwa police station ya kitu kidogo.
Yes.
Na leo hii tumesema kama OCS na askari wake hawatachukua hatua kwa ushahidi inayoletwa, ni aidha uende ama tuende.
Mnasema wizi imeongezeka huku. Kabisa. Mimi nimesimama hapa and I'm proud and boldly kuambia namna gani nyinyi kati yenu ndio mna contribute hata hiyo wizi iendelee. Nashika mtu napeleka kotini, unaenda unalipwa huko na wizi, niko na evidence hapa. Nataka niwapee hiyo alafu niende nikajitayarishe kwenda mahali nataka.